Bana, niko na Dogo Janja hapa. Ndio mwenyeji wangu wa TA hapa. Na bajaji yake imeandikwa vitu vingi vya masikhara masikhara. Tanga mchana ndogo usiku kubwa, niko mitaa Mabawa, na ndo makaburi ya Mabawa. Maarufu sana ya Mabawa. Nafikiri kwa mji wa Tanga au wakazi wa Tanga wakisikia Mabawa na haya makaburi wanakuwa wanakumbuka mbali sana, lakini mimi sijafuata mambo hayo. Mimi naelekea kwa Prosper na Issa. Kanzu nilovaa 350,000. Imenitoka 300,000 na shilingi 50,000. Si kanzu ya kawaida. Sawa eh? Naenda kwa Prosper na Issa almaarufu Messi. Nini unataka kujua kutoka kwa Issa? Nini unataka kujua kutoka kwa Prosper? Lakini Prosper anakwambia mechi wanafungua 8 na Simba. Mwalimu Juma Mgunda akamwangalia akamwambia Prosper nyanyuka. Prosper anaingia uwanjani, tachi yake ya kwanza anampa Okwi akafunge goli. Sikiliza. Njoo msikize Prosper na Issa. Niko na Dogo Janja hapa.
Umewekwa pembeni vizuri sana huku kwa Ugando, amekuja kuslide vizuri sana, wekwa tena ndani kule, gonga tena post. Prosper Mushi anapiga mpira ambao unakwenda kugonga post tena, ipigwa shuti la maana tu likawa linatambaa chini chini, ali stretch mbavu zake to the maximum. Aishi Salum Manula.
Leo naanza na miguno. Nataka tu ugune. Nishakwambia mimi sitaki ubishi. Guna. Ukiona uelewelewi nenda ka Google. Max Lopez alikuwa yuko Barcelona, alafu akampokea Mauro Icardi. Wote ni wa Argentina hawa. Kwa hiyo Max Lopez ndo alikuwa pale, ndo kila kitu Barcelona. Kwa hiyo kama mdogo wake hivi kampokea, ambaye Max Lopez rafiki yake sana Messi. Kwa hiyo kana kwenye kumpokea kila kitu pale ni yeye, yani maisha ya Catalunya ni na nini. Max Lopez kaoa mke na ana watoto wawili. Kilichotokea, mshikaji alopokelewa akawa anatembea na mke wa Max Lopez, Mauro Icardi, na sio kutembea naye tu, mpaka akaamua akamuoa, yani kamhamisha, akamhamishia kwake, na yeye kazaa naye mtoto mmoja. Mchezaji wa Manchester Ryan Giggs alikuwa anatembea na mke wa kaka yake miaka 8. Mke wa brother yake miaka 8. Mguno wa tatu, moja kati ya michezo ambayo inatumiwa nguvu sana duniani, football haipo. Wa kwanza ni boxing, wa pili ni basketball na watatu ni riadha. Huo mchezo wenu ambao unapendwa na watu wengi duniani haupo hapo. Hiyo ndio michezo ambayo watu wanatumia nguvu nyingi sana. Niko kwanza, kwa nini naitwa Messi?
Messi wananifananisha tu labda kwa vile jinsi ya uchezaji ninavyocheza hivyo.
Kwa ajili ya mguu wa kushoto. Behind the scene hapa uliniambia ile mechi kati tunafungwa 8, ulikuwa unaomba usiingizwe, ulikaa kwenye benchi. Unasikia baridi. Baridi limetokea wapi? Unacheka wala Messi?
Yaani ilikuwa tupo katika wakati mgumu sana.
Ndio.
Kiukweli yani.
Maki ulinichekesha hapa. Maana yake huwezi kuyaongea sasa hivi kwenye kamera, ila nitayaongea mimi. Uliniambia Chama kashakaa kwenye swimming huko, kashatulia, kashakunywa energy zake, kashapiga buffet lake. Alafu mimi natoka siku hiyo usiku, siku hiyo ndio uwanjani nikacheza. Haiwezekani, mpira huo hamna. Wewe ulikuwa wapi na wewe ulikuwa kwenye benchi ile mechi ile? Ehe.
Ngoma mapema tu, watu wanasambaza upendo, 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 upendo. Kwanza tukapigwa mafuriko makubwa sana. Mafuriko niko kwenye benchi hapo.
Wewe umekaa kwenye benchi tu pale.
Kipindi cha kwanza kwa akatukosa kosa sana. Basi bwana, baada ya kukosa kosa kidogo akatupiga goli zao mbili. Wametupiga chuma mbili, dakika kama 20 na kitu tu hivi. Da, mwalimu ananyanyua.
Yeah.
Bwana Prosper, kapashe uingie.
Ndio.
Tumezidiwa kati.
Kapashe uingie. Bana Baba baba baba, nakwambia kati wamejaa kama wote.
Kati kuna Chama, kuna Mkude, kuna Kagere.
Unajua wakati wanavojaa kama nyuki wale.
Ndio.
Nikapashe. Na mimi bwana ndo game yangu ya kwanza ya kuingia hiyo. Na umenifahamu bwana, niko sabu afu na Simba. Kwa hiyo nikaenda kupasha bwana, pasha haraka haraka. Mpira bwana una pressure yake bwana.
Ndio.
Pasha pasha nikaingia bwana. Piga piga dua zangu, kaingia zangu hapo sabu. Mpira wa kwanza baba naugusa, napiga back pass na mpasia Okwi. Unajua unampasia Okwi yuko offside, lakini unajua ukishampasia mwenyewe kwamba yeye ndo umempasia sio offside.
Ndio. Kaenda kaweka.
Nampasia Okwi. Okwi nampasia kaingia kaipiga maina ndani. Wakina Kagere katukosa kosa. Nikasema ta kwanza tuna receive baba, niseme nitulize timu.
Yaani touch yako ya kwanza tu. Ndio.
Napiga back pass kaikamata Okwi. Okwi kaipiga maina ndani inamkuta Kagere. Sema ndio hivyo, kipa akasave. Basi bwana, game ndio hivyo ikaendelea endelea.
Lakini baadaye kuja ukatulia.
Baadaye nikatulia. Tachi yangu nikapata ya kwanza, nikapata ya pili, nikatulia. Mwenyezi Mungu si Asumani, Laizini Hafizi. Striker magoli.
Ndio.
Nikapata mpira bwana, nikampigia pasi ya mwisho. Laizini kapiga kamba chuma bwana, nimetulia hapo, nikazidi kutulia, nisha assist tena.
Unasha assist tena.
Nikatulia.
Rashid Juma sasa amedhibitiwa na Said Jailan. Panoli ni Adayum Saleh. Jailan amekwisha kwenda nje. Nafasi! Oh! Goli tamu sana anafunga Coastal Union. Rising Hafidh akienda kuwaonesha jambo mashabiki walio wengi wa Simba. Huu sasa umemzidi kimo Aishi Salum Manula, kama alivyofanya katika mchezo uliopita dhidi ya Simba katika uwanja wa Mkwakwani. Anaiandikia Coastal bao la kwanza katika uwanja wa Uhuru. Hili ndio goli. Angalia namna ambavyo alivyotafuta nafasi akapiga Rising Hafidh. Erasto Nyoni alikuwa mbele na Aishi Salum Manula alikuwa ametoka, na Rising Hafidh akatumia nafasi hiyo kukwamisha mpira ule wavuni.
Ndio hivyo tukawa tumekufa 2-1 hadi half time, tukatoka tukarudi. Kurudi bwana, tukacheza tukacheza tukapigwa chuma ya tatu. Ta fulani. Wanakuja kama nyuki. Sasa balaa lilipokuja lilipoingia Dilunga. Mwalimu kamtoa Chidi, mwalimu kamtoa Chidi, kamtoa mtu wa mwendo kaingiza midfield wazidi kujaa.
HD katikati.
Katikati, na si katikati tuko wawili, wale wajinga wanafinya ndani.
Mama mama mama.
Wewe Dilunga alivyoingia ndo tafulani ukaona imekuja ile pale. Chuma zinaongozana tu. La tatu, la nne.
Dilunga amechangia sana ule msiba.
Kabisa, yani kachangia msiba mkubwa.
Yaani mwalimu anapomuingiza tu akaja sana kati Simba.
Sana kati. Bora ingebakia yule yule winga alikuwa yuko pembeni, magoli asingeweza kufika vile. Kwa ile kuingia yule pale Dilunga. Kwa kama anakuwa na sumako, unasikia tu Dilunga Ndemla. Mkude nani? Mkude nani? Basi ndio hivyo bwana, tukazidiwa kwa kweli.
Dilunga akionesha dole. Tazama pasi ile yenye viwango vya juu mno kutoka kwa Hassan Saleh Dilunga.
Ndio mambo tukapotea, tukapotea.
Kapotea kabisa pale kati.
Tukawa tunajitahidi, kuna kipindi tukinaniliu tukitaka tufunguke tushambulie. Wakija wao sasa walete.
Na ile mechi ilivyokwisha, mechi kama ile ya goli 8. Kuna kitu mnakuwa mnacho. Mnaweza mkawa mnaona Tanga kama vile mnaenda Kigoma. Basi liko nje tu pale, lakini unaweza kuona lile basi kama vile pale lilipo Mbagala. Yani miguu mizito kutoka, yani wewe ilikuwaje? Yani ndio mechi imesha pia 8. Yani ndo yani filimbi inapigwa ya mwisho uko uwanjani goli 8. Ulikuwa na hali gani? Ulikuwa unawaza nini? Yani ulikuwa yani lazima kuna vitu vingi ulikuwa unafikiria.
Na kwa mbele kwa tafulani, kwa sababu mimi kwanza hizo goli zinavyoingia hadi mpira umeisha pale, nimesikitika hadi kuna muda sasa ikabidi nianze kucheka. Yaani kule kusikitika kukazidi hadi ikabidi nicheke.
Ndio, si hata Mkude alicheka kule Misri.
Nakwambia ikabidi nicheke. Natoka pale nje bwana kukuzomewa. Tumepata sana tabu. Fulani
Tumetungwa jina nakwambia 88.
Mmetungwa jina gani?
8-8.
Sikukuu ya wakulima hiyo.
Ilikuwa hatari. 8-8. Sasa hiyo shule jeshi da. Tunapoanza kila sehemu tunaopita guys imeandikwa Coast baba.
Zamani foleni yani
Halo, unafunga dirisha unajibana hivi lakini bado mtu anakushambulia yani.
Manzese. Manzese ilikuwa hatari.
dirisha mlifunga. Ndio umeamua kukausha yani
Lakini mtu anakuja kabisa anachungulia hivi. Nakwambia vipi? Anakuonyesha hivi nani?
Yaani sisi ile zama imeisha baada ya kurudi hapa kujipanga kumfunga Mtibwa.
Mtibwa.
Tibwa.
Ndo kidogo yani hata kutanga kwenyewe tukipita.
Afadhali.
Bwana tu 8 au 8 hapa kaliki.
Azam uliondokaje?
Kuna mwalimu alikuja, unajua zamu inapokuwa pale, kuna mwalimu anaweza akaja mpya mzungu hivi. Kija kuangalia mazoezi akakubali baadhi ya wachezaji.
Ndio.
Kwa hiyo ndio hivyo ikatokea situation yetu kukubalika wachezaji kadhaa tu na mwalimu. Tuka
Mkapelekwa juu.
ile juu na chini ile. Huku juu mnaweza mkafanya mazoezi, chini mnakuja kucheza mechi tu.
Ndio.
Na siku nyingine kama kuna mapungufu juu mnaweza ukaukosabu au nanilio. Lakini sikufanikiwa kucheza mechi ya ligi kuu, sikufanikiwa kucheza, lakini nilikuwa nakaga sabu baadhi ya mechi. Bwana ndio hivyo nikakaa na nanilio. Sasa unajua sehemu kushakaa muda mwingi bwana. Na kidogo nakuwa nataka maendeleo. So unanishanifahamu?
Ndio. Kwa hiyo kataka ngoja bana nitoke kidogo.
Kwa mimi na mimi nitoke kidogo nikapate challenge nyingine.
Ndio. Ushawahi kukaa academy gani na gani zaidi ya Azam?
Mimi kuna tuseme sikukaa, kuna academy fulani wanaita Aspire Academy. Kwa sikukaa hiyo ya Wakatari.
Iko wapi?
Hiyo ilikuja ilifanyikaga hapa Tanzania, ukija Tanzania wakachukua vijana 8. Wanaondoka nao wanaenda kwenda kufanyishwa mchujo wa watu wengi ambao unafanyika Kenya au Uganda. Huko
Ifanyikaga Kenya mara nyingi.
fanyika Kenya.
Wewe ulienda ile.
Kwa hiyo hiyo nilienda na bwana pia nilienda naye.
Watu 8.
Watu 8.
Yaani katika watu 8 nyinyi mlikuwepo.
Tulikuwepo kipindi hicho.
Basi mifundi
Aspire Academy. First priority wanapewa Kenya wenyewe, wanachaguliwa wengi, waweza kuchaguliwa 30. Waganda kachaguliwa labda 10 na ngapi, huku Tanzania tukachaguliwa wachache, lakini mradi mtimu wangapi kule 50. Kwa mnakuwa 50.
kwenye 50 wangapi ambao wakatana wanawachukua?
Kwenye 50 unaweza kuchukua watu wawili au watatu.
Mama.
Yaani kila taifa anaweza katoka mmoja.
Na pengine anaweza usitoke hata mmoja katika taifa lenu. Kiafrika akademi kubwa iko Senegal.
Ndio.
Lakini unaweza ukaenda Qatar ukaja ukacheza Senegal, yani ukopo, lakini wote ni kitu kile kile, una heng heng.
Una hang hang. Ile maisha yanakuwa mazuri vile vile.
Maisha mazuri tena sio kidogo.
Yaani home huku sijui ada ya shule sijui nini sijui mtoto akarudishwa tuition.
Yani wewe kile, yani hapo unakuwa ushatusua yani.
Nyeupe yani inakuwa fresh.
Ushatusua yani kila kitu kinakuwa fresh.
Unacheza midfield namba 8. Kiungo gani Tanzania ambayo unamkubali sana?
Ai bwana, Tanzania nakubali viungo kama wanne hivi.
Wataje wote.
Kwanza kabisa namkubali bwana kiungo mmoja yuko Simba hapo anaitwa Said Ndemla. Umeona bwana, nakubali sana ina haki ya uchezaji ile. Ni kiungo ambaye mzuri, sema watu wanakopoa mfuatilii vizuri wanamchukulia poa poa, lakini ni kiungo ambaye hatari sana. Kiungo mwingine bwana mkubali Shua Boy.
Kisturi.
Namkubali sana yule ana taabu.
Wa kuzurura uwanjani.
Kiungo mwingine bwana yuko Haruna Niyonzima.
Fabregas. Muongo hatari.
Bwana mimi namuelewa sana yule mtu. Yaani kibongo bongo nasemaga sina role model, lakini yule pale mimi namuelewa. Haruna Niyonzima ni mtu hatari yani.
Ile mechi ya goli 8 ambayo umeingia kwani Niyonzima hakuwepo?
Ile hajakuwepo ile. Ile hajakuwepo ile. Sijui angekuwepo ingekuwaje.
Ile alikuwa Ndemla.
Alikopo Ndemla ile.
Na wanne
Wanne bwana hapo mtu anatokea hapo hapo tena Azamu hapo. Frank Domayo.
Chumvi.
Na
Na chumvi kikosa sehemu cha kutia kiliki.
iliki lazima uwe na chumvi.
Chiro Obrey cheza maridadi, anaingia katika penalty ile, Chiro anaikata ile, naanza kudana Domayo! Woo! Frank Raymond Domayo amefanya nini? Hiki ni nini ninachokishuhudia? Beno David Kakolanya, naona kama mimi.
Shule ya msingi. Mwalimu gani ambaye hutamsahau ambaye mpaka leo unamchukia bado?
Hapana, siwezi kusema namchukia ila siwezi kumsahau. Anaitwa Mwalimu Makwaya.
Alikuwa hesabu ni?
Hapana.
Alikuwa mwalimu wa somo gani?
Huyu alikuwa mwalimu wa Kiswahili. Yaani huyo mwalimu mimi nikimuona tu hapo tumbo linaniuma.
Eh.
Yaani ni mwalimu
Yaani damu yako na damu yake zilikuwa ziendani tu, sometimes inatokeaga hiyo.
na akiwepo darasani mimi hakuna mtu mpole kama mimi.
Nakuwa ni mpole, yani ni mwalimu ambaye nilikuwa namuogopa sana.
Na msako chapa chapa sana.
Sana sana. Yani sana.
Yaani wewe ukimwona tumbo la kuhara linakupata.
Yani sina raha. Nakuwa mpole, nakuwa mdogo. Ndio alikuwa mtemi wangu yani.
Shuleni. Wewe mwalimu gani wa shule ya msingi ambaye hutamsahau kwenye maisha yako?
Kuna mwalimu alikuwa anaitwa Mwalimu Rashidi. Mwalimu Rashidi.
Mwalimu Rashidi
Alikuwa mwalimu wa mase huyo.
wa hesabu.
Huyo bwana ukiatimba. Ukiatimba lazima ukahadisie kwenu kilichokupata shule hiyo siku.
Shule gani umesoma?
Mimi nimesoma shule Mwalimu Nyerere pale ya msingi.
Ya Mwalimu Nyerere. Mmesoma shule gani?
Mnazi Mmoja.
Mnazima town hiyo.
Town Kikoba.
Kwa hiyo wewe yani makondakta daladala ushagombana nao kitambo.
Sana sana.
Unakumbuka tukio gani ambalo mlipigia sana na kondakta?
Bwana, hiyo siku nilikuwa tushatoka shule pale, tukawa tunacheza mpira wa chandimu, mpira wa sodo. Mule mule skuli.
Mnasema.
Tunacheza mpira wa sodo ile ikafika kama saa 12 hivi. Basi tumefika pale faya, hatuna nauli. Bwana, tunafanyaje? Tumuombe konda bwana.
Ndio.
Mida inaenda hapa. Basi kumuomba konda, kila gari ikija bwana konda anatuchomolea. Kila gari ikija konda anatuchomolea. Bwana, kuna gari moja ikaja hiyo. Tukaingia, hatujaongea na konda, sisi tukaingia.
Hamjaomba, mjafanya chochote.
Hatujaomba kwa sababu tumejua tutanyimwa.
Kwa hiyo mshajiandaa kiukorofi.
Yani tukawa tumeingia pale nini, tumetulia. Konda na anataka nauli bwana, sisi tukaambia hatuna nauli. Hamna nauli eh.
Yaani mambo yetu hatuna nauli.
Anambia sisi hatuna nauli tusaidie. Bwana, hiyo siku yani hiyo siku tulianzisha utata yani. Yani hiyo siku siwezi kuisahau. Konda akataka kutushusha. Sisi tukasema sisi tunashuka na wewe. Yaani kama sisi tunashuka na wewe upande kwenye.
Sasa gari lenu.
Kwa sababu sasa utafanyaje? Mimi ndio inazidi kwenda, unachelewa nyumbani alafu yani
Kwa hiyo ukitushusha tunashuka na wewe. Sio mbele tushuki. Na wazee wazee nini wapo?
sasa tunajua wazee nini kututetea nini pale nini. Ndio ile ukawa usalama yetu. Lakini konda alitumind sana. Na sisi tukaambia ukweli, sisi tukaambia tushasimamisha sana magari, sisi tushawaambia tuna nauli.
Na nauli hatuna.
Sisi tukaona tuingie bwana. Kwa hiyo bwana, wewe kama unataka utupige wewe tupige tu muhumu, lakini sisi hatushuki.
Wewe ushawahi kupigana?
Kupigana kishawahi.
Ulipoteza pambano au ulipo?
Hilo baba nilipoteza. Yaani nilipoteza vibaya sio kidogo.
Ayo kimidamu kibao.
Hiyo nilipigwa kwa sababu unajua ilikuwaje hiyo? Magomeni kuna sehemu inaitwa Tuliani, kuna mchanga mwingi.
Nakufahamu sana.
Pale unajua bwana kuna watu wengi wafanya mazoezi. Sasa siku hiyo mimi nimefika zangu na kutana watoto wacheza mpira. Na mimi mpira si ndo hobi yangu. Nataka niingie tu. Kuingia unajua mdogo mmoja ananikataza, bwana wewe hamna kucheza hapa. Nikamwambia wewe nani bwana nisicheze, sinacheza tu mpira huu.
Ndio.
Dogo akanijia juu, nikiangalia iti yake na mimi tuko sawa.
Wewe unamudu.
Yeye ananijia juu. Wewe vipi, wewe vipi? Kumbe bwana dogo wenyewe baadaye baada ya kunibonda na kuja kupata background yake anacheza ngumi.
Baada ya kupigwa sasa.
Kupigwa baba.
Uliyekanyaga.
Kwa sababu nikamwambia wewe nini nilikuanza kupigana naye baba. Kila nikipeleka mimi navyoona mimi naweza, ikakwepa katokoka nipigia uso, kanibonda, yani kanibonda sana. Hadi watu wakuja kunitetea na manundu manundu. Lakini baadaye nakuja kupata background yake.
Yule boxer.
Boxer bwana ndo michezo yake. Pale kaja kuna nili kutalii tu. Yani ilikuwa hatari.
Ungejua usingemgusa.
Ningejomba nikaa naogopa tena mpaka siku hiyo nikimuona. Nikaamini naye tena basi, yani mambo ya kupigana hayo. Na uwezi kuamini toka siku hadi leo mambo ya kupigana siyawezi.
Baada ya kupigwa siku hiyo, ulivimba ndani kwa ndani.
Ndani kwa ndani naumia nakwambia, nimevimba huku mbavu inaniuma.
Wewe mlipofika waje kushangaa.
Wewe mmoja nishangaa sema si unajua ile kimya kimya unaficha mwenyewe maumivu yako. Umetulia tuli lakini huko nishabondwa inavyo, yani nimebondwa ile ile.
Bwana, hii ni Soka Kijiweni. Soka Kijiweni ni kipindi ambacho story nyingi, tunacheka, tunafurahi, ndio starehe yangu. Lakini ni kila siku nawaambieni. Hawa kuwatania na watania mimi tu. Sio tena unamkuta uwanjani huko unaweza kumzingua. Ndugu yangu hapa kabondwa kweli kweli, kumbe alikuwa amepigana na bondia. Yeye anajua kama yule jamaa michezo yake kwenye mpira kuna kutalii tu. Bwana, nitajie kiungo bora kabisa wa Ulaya ambaye unampenda.
Bwana kuna mtu mmoja anatokea Bayern Munich hapo alikuwa Galamasia wa kuitwa Thiago Alcantara.
Afu unakaa unapenda sana watu waongo waongo, make Thiago muongo Thiago.
Huyo ndo the best yani. Yani ndo the best yani kwangu mimi yani duniani kote hata uniletee nani mimi.
Thiago Alcantara.
Thiago ndo mchezaji wangu duniani, Thiago Alcantara.
Kama unavyoona ice cream sijui siku hizi kuna ukwaji kuna nini, sasa wewe naye ana kitu chake. Yaani ana tofauti.
Yaani pasi unaweza ukaipiga wewe ikawa tofauti na anaipiga mtu mwingine.
Ipo lakini vile vile lakini ikawa tofauti.
Lakini ni ile ile tu pasi.
Ile ile lakini yeye utasema
Ile ile pasi.
Na inamfikia mtu yule yule.
yule akipiga unafyonya. Yaani ndo tofauti uko hapo. Thiago Alcantara.
Akipiga lazima usonye.
Ah, lazima usonye.
Anaipiga tofauti, mguu anataka akaubadilisha kidogo tu hivi basi.
Bwana sio poa.
Yaani kufanya hivi kawaida tu hivi hivi hawezi.
Yaani kuna utaona tu kuna kitu kati yani kama maua utaona sijui nini, yani kuna kitu kama kakitia hivi.
Bwana, ndugu zangu hao wanasoka wanakwambia kuna watu wakitoa pasi lazima tu ufanye bila sababu, no. Lazima uite paka. Bana, hii ni soka kijiweni.
Sikatai yule mwenye shawivu ndiye mwenye mapenzi ya kweli kwa mwenzi, lakini pia uvumilivu na vitendo vya kara vilimuuma. Mwenzio mimi ni mtulivu na kuiba mali ya mtu sijafunzwa. Ona dhambi lawama ulonipa mimi leo inaniuma. Fikira zako ziko vibaya za kudhania kwamba ule demu nilimpenda. Ni kweli nilimpenda, lakini ni kama rafiki wa kina. Haya ulofanya leo, ikifika kesho tajibu nini kiama? Kwa yale yote mapendo ni kama kioo, aliyekupa niliyaona. Mwisho hapo bwana.
Umesikia vyombo hivi?
Ali Kiba. Ali sikiliza. Ali wewe mwanangu. Sawa eh? Chukua mtu. Wanamchelewesha huko. Chukua mtu. Na sio Ali tu. Hiyo nyimbo ni historia ya kweli. Hiyo nyimbo historia yake ni kuna demu alijiua, alikuwa anasoma FM. Mshikaji wake demu wa nani? Demu wa Bob Junior alijiua. Sio mjua Ali mambo yake. Sio unajua Ali hasemi. Unajua mtu ambaye hasemi ujue hatari sana ujue. Kwa hiyo unaweza akakaa demu wako hivi. Saa ile kashaliwa kitambo nini lakini mchizi hasemi ujue ipo kimya. Unajua kuna watu ambao akila anamwambia hata mwanae bana fresh. Kwa hiyo habari zinavuja fuja, lakini Ali asemagi. Sasa mtu ambaye hasemi. Kwa hiyo Bob Junior yeye akawa anahisi tu. Kumbe Ali yule demu anampenda kama mshikaji tu, yani ile mshikaji tu hivi. Lakini demu ile sababu Ali si star sana nini, kwa hiyo ikawa kama yuko close sana, lakini ile kishikaji. Ila Bob Junior sababu anamfahamu Ali sababu asemagi, akajua shughuli ishakuisha. Kwa hiyo sasa Bob Junior akawa ana mind sana mchezi. Ana mind demu wake. Demu ambaye mimi sijafanya chochote, sijafanya, demu akaona sio shida. Ndio Ali akaimba hiyo nyimbo. Ndio maana hata ukisikia hiyo nyimbo kuna sehemu anasema unadhani lawama ulionipa mimi leo nitajibu nini kesho kiama?
Kesho kiama.
Na mwanamke akipenda ujue upenda kweli.
Sasa kweli mapenzi yana run dunia.
Ni true story. Mapenzi ya run dunia. Ni nyimbo ambayo kweli inatia, yani hata ukisikiliza, yani sio usikilize sauti au maneno, ya, usikilize maneno ya hiyo nyimbo yako emotion, yani inatia. Na kwa kukuthibitishia, sababu wewe umeimba nyimbo hiyo na mimi mwenyewe Xavier nimweke hiyo, mapenzi yana run dunia. Wewe unadhani mimi leo nitajibu nini kesho kiama kwa lawama ulionipa? Kama nimepita mula mimi sijapita wala nini, yani mpaka demu kaamua kujiua kwa kero. Maki amani yana yani.
Noma hiyo. Noma hiyo.
Do.
Hiyo ndo maana yake wewe unaionaje yani?
Yaani hiyo paka.
Do.
Yaani unapewa paka, yani ukisikia paka ndio hiyo. Unarushiwa yani. Na kitu hujafanya.
Alafu demu kwa ajili ya kero yani jamaa yake anamzungua bana, kachukua simu yake ya panya kanywa.
Hiyo kampa zahama mwenzake.
Hiyo noma.
Hiyo zahama hiyo.
Ndio mchizi akatoa hiyo nyimbo sasa message.
Hatari.
Hiyo noma sana hiyo. Da kidagaa hicho.
Sasa kidagaa cha nani? Kidagaa kwa huyu ambaye ameambiwa amefanya au hajafanya, au huyu Alimsingizia mshikaji wake kafanya, afu dem kwa kidagaa kipo wapi?
Huyo yule alomsingizia, alompa kidagaa mwenzake, yule ndo ana balaa. Yaani yule sikaka
Kwa sababu hadi demu akawa anakosa raha.
kwa jamaa si anadhani kama jamaa kanini anang'ata.
Ndio. Ndio namna gani? Ndio.
Si ndio? Sasa huyu anawezani huyu ndo aliharibu mambo yote huyu.
Ndio kosa kuku.
Kwa sababu anaambiwa bwana sio. Hadi mtu huko anajiua.
Bana, hiki ni Kijiweni na leo tumeishia hapa. Nilikuwa na wanangu hapa midfield Kisheti. Midfield ambaye anapenda vitu vingi. Mechi ya Simba anaingia tu, pasi ya kwanza, tachi yake ya kwanza anampa Okwi.
Naambia bwana back pass mbaya. Ndio sikio ngaje bwana back pass mbaya.
Kocha anapiga back pass mbaya.
Na kocha kila siku ananiambia bwana back pass sio nzuri kwa midfield.
Twende mbele.
Sasa mimi ndo nataka nitulize timu baba.
Ile.
Na receive pap na tani hivi naona nguo yangu nyeupe mwenzangu, kumbe bwana huku yuko nyuma yake. Na tani bwana niipasie kaikamata huko.
Sema leo.
Kulikuwa kubaya ndani mule. Ule muda wangu ulikuwa mbaya sana sekunde zile. Alafu ngoma naiona ile hata kwenda kukaba siwezi kwa sababu nishapiga pasi mbali. Huku huyo. Sema Mungu na wanadamu bwana wakakosa.
Bana, bibi bana anajisikia raha sana. Na sio kama yote tunakupa wewe mtazamaji. Kuna mengine tunacheka na ishiaga hapa hapa, sababu tunakupa vitu ambavyo vinavyohusika tu. Unasikia wachezaji mpira wakizungumza, lakini wachezaji mpira hawa hawaongei na kila mtu. Kukuthibitishia hilo, njoo na kamera zako na gazeti lako uje kuwafanyia interview kama utampata. Maki hao wahuni. Wanavuta bangi, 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 bado wanavuta. Vipi wewe?
Bwana bangi mimi sivuti kabisa.
Uvute kabisa.
Hata kidogo. Sema harufu yake naipenda.
Harufu yake.
Harufu yake naipenda lakini kuvuta sivuti.
Wewe Messi vipi? Ila harufu leo unaipenda.
Mimi sipendi harufu.
Ana harufu wewe uipendi.
Mimi sipendi bangi yani.
Okay.
Ila kwa wauni nini nini nakaa nini fresh.
Sasa vipi haikuathiri ile moshi?
Imani tu bwana, imani.
Cheza usichezewe. Maana yake nini?
Ndio hivyo yani, ukisikia cheza usichezee, hata wewe usikubali kuchezea, takiwa ucheze.
Nisichezewe, inatakiwa nicheze.
Takiwa ucheze.
Tuondoke mama, tuondoke.